Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wataalam wa Umoja Mataifa wamesema wana ushahidi wa kutosha kwamba vikosi vya jeshi la Rwanda vinafanya operation katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuliunga mkono kundi la waasi wa M23. Katika ripoti mpya kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wataalamu hao wamevilaumu vikosi vya Rwanda kwa kukiuka vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mwingilio wa moja kwa moja katika taifa hilo, aidha kuliunga mkono kundi la waasi la M23 ama kufanya operesheni za kijeshi dhidi ya kundi lingine la waasi la Democratic Forces for Liberation of Rwanda FDLR. Haya yameripotiwa na shirika la habari la AP. Kundi hilo la wataalamu limeongeza kuwa wanajeshi wa Rwanda pia walikiuka vikwazo kwa kutoa silaha, risasi na sare kwa waasi wa M23. Ripoti hiyo imesema licha takribani miezi 15 ya hali inayoendelea kuzingirwa kwa mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na operesheni za kijeshi zinazofanywa na majeshi ya nchi hiyo, vikosi vya Uganda na wanajeshi kutoka kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa MONUSCO, hali ya usalama na kibinadamu katika maeneo hayo mawili imebaki kuwa ya kutia wasiwasi mkubwa. Wataalamu hao pia walitaja hali inayozidi kuzorota katika maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo kaskazini mwa Kivu. Wataalamu hao wameongeza kuwa mashambulizi kutoka kwa wapiganaji wa M23 yamekuwa ya mara kwa mara, marefu na thabiti, na eneo wanalodhibiti limeongezeka pakubwa na kusababisha idadi kubwa ya watu kupoteza makazi yao, huku pia kukiwa na mashambulizi ya kiholela. Ripoti hiyo imesema kuwa waasi hao wa M23 wanawaua raia kwa makusudi na kutumia mbinu kuvishambulia vikosi vya MONUSCO. Wataalamu hao wanasema baadhi ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo viliingia katika ushirikiano wa muda na makundi ya kujihami katika eneo hilo kupigana na waasi wa M23 yakiwa peke yao ama kwa ushirikiano na vikosi vingine vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti hiyo imeendelea kusema kuwa makundi hayo yaliyojihami yalipewa silaha, risasi na sare na baadhi ya wanajeshi wa nchi hiyo. Wataalamu hao wameongeza kuwa msaada kwa makundi kadhaa ya kujihami katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ushirikiano nayo kutoka kwa vikosi vya serikali huko Rutshuru pia ilikiuka vikwazo vya silaha vya Umoja Mataifa. Kundi hilo la wataalam limesema ukiukwaji wa haki za binadamu za kimataifa na sheria za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya makusudi ya watoto na raia na pamoja na mashambulizi ya makombora ya kiholela yaliyosababisha vifo vya raia na kuharibu nyumba na shule, vilivyofanywa zaidi na kundi la waasi la M23, pia ni vitendo vinavyoweza kusababisha vikwazo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.